Na kudumu milele yote. Tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya saa nzuri ambayo Bwana umetuweka tena maguuni pako. Tunajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Tunaomba neema yako ikatutoshe tunapoingia katika kipindi cha neno. Tunajiacha chini ya mkono wako sasa. Roho Mtakatifu kapate kuchukua nafasi yako na ukatufundisha. Ni katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, na wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukae katika uwepo wake Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ameweza kutupa neema ya kuweza kukaa mbele zake katika siku ya leo. Amina. Na tutaendelea kwa kifupi, leo ni siku ya maombi. Ni nani anayeongoza maombi leo? Ni wewe Emmanuel utaongoza nani? Wewe. Nani anaongoza maombi leo? Alikuwa hajapangwa, eh? Basi utaongoza. Amina. Basi tunakwenda kuendelea na somo letu ambalo tuliliachia katika eneo fulani, UOVU NYEMELEZI, ambayo tumeangalia ni namna gani ambavyo uovu umekuwa ukinyemelea watu na dhambi imekuwa ikionekana kwa watu, na tumeiona dhambi katika vipengele kadhaa kadhaa, na hata sasa bado tunakwenda kuiangalia tena dhambi katika kipengele fulani. Kuna mahali tutaenda tufike ili tuanze kuichambua dhambi kama dhambi, lakini kwa sasa hivi tunaangalia vile vitendea kazi ambavyo vinavyokosekana ndani yetu hata dhambi iweze kumea, kushamiri ama kumea mzizi ndani yetu. Juzi Jumapili tulikuwa tukiangalia kuhusiana na utashi. Kipengele ambacho tuko nacho ni cha utashi. Utashi ambao unampa mtu kufanya maamuzi pasipo kuwa na utashi, kwa maana utashi unapokuwa umeibiwa na shetani, mtu anashindwa kufanya maamuzi. Uwezo wa kufanya maamuzi ndani yake unakuwa unapungua. Na shetani akiiba utashi, kuna kushindwa ama kupoteza uwezo wa kufanya maamuzi katika maeneo mawili, katika upande wa mtu wa kimaisha na upande wa Mungu pia. Kwa hiyo yale mambo ambayo ni muhimu ama vitu ambavyo ni muhimu, mtu anajikuta hawezi kuvifanya na vinakuwa ni ngumu kwake kuvifanya kwa sababu uwezo wa maamuzi unakuwa umeondolewa kwa mtu. Na tulipita katika maeneo kadhaa kadhaa, tukaona ni jinsi gani ambavyo utashi unapokuwa hai ndani ya mtu, tunaona mtu huyu anapokea support kutoka kwa Mungu, kwamba Mungu anaonekana ama anahusika na maisha ama na hatua za maisha ya mtu huyu. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa anapokea support kutoka kwa Mungu, kwa maana kwamba kile ambacho unachotakiwa kufanya Mungu anakiwekea mkono wake, mbingu inaachilia uweza wake na mbingu inakuwa pamoja nawe na jambo lile linafanikiwa. Na la pili tuliona pia kwamba utashi unapokuwa uko hai ndani ya mtu anakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi. Watu wengi ama kibinadamu mara nyingi tumeshindwa kufanya maamuzi kwa sababu ya kuibiwa kwa utashi. Na tuliona kwamba inafika mahali tunaanza kushughulika na yale matokeo ambayo yanakuwa yamesababishwa na utashi kuibiwa. Kwa maana tunaanza kuhusika kukimbia hapa na pale, kutafuta hiki, kutafuta hiki, lakini yale ni matokeo. Sasa utashi unapokuwa umeibiwa, kuna mahali nakuwa nashindwa kufanya maamuzi, na ninaposhindwa kufanya maamuzi kuna vitu ambavyo vitakaa vibaya, vitaenda vibaya. La tatu tukaona kwamba utashi ukiwa hai utaweza kufanya maamuzi na kuyasimamia maamuzi yale uliyoyafanya, kwamba maamuzi yoyote nitakayokuwa nimeyafanya na kuwa nimesimama katika hayo, kwa maana sitetereki katika maamuzi niliyofanya. Maisha ya watu wengi yameyumba hata katika maisha ya kimwili tu. Kuna watu sasa hivi ama dunia inavyokwenda sasa hivi, jinsi ambavyo dunia imepoteza mwelekeo na watu pia wamepoteza mwelekeo. Na watu wamepoteza mwelekeo kwa maana kwamba hakuna mtu anayejua nini akifanyie maamuzi, kwa sababu kila kitu kimekaa kama vile hakiko sawa. Kwa hiyo na nafsi ya mtu pia inakaa kama vile haiko sawa. Kwa hiyo mtu anashindwa kufanya maamuzi, mtu anashindwa anajikuta sasa anaenda jinsi ambavyo upepo unavyompeleka. Jinsi dunia inavyoenda, mtu huyu ndivyo anavyoenda. Kwa hiyo anafika mahali Hata kama akifanya maamuzi fulani, bado atashindwa ama atakosa uwezo wa kusimamia hayo maamuzi aliyoyafanya. Kwa hiyo matokeo yake atakiri kile asichokifanya, atafanya kile ambacho hajakiri. Kwa hiyo tayari nakuta ni shida ambayo iko ndani ya mtu. Kwa hiyo mtu yeyote anayesimamia maamuzi hawezi kuwa mnafiki. Tuliona unafiki unaondoka, lakini mtu anakuwa anaposhindwa sasa kusimamia yale maamuzi, maisha yake yanakuwa yamebeba unafiki ndani yake. Unafiki juu ya maisha yake mwenyewe kabla hajafanya unafiki juu ya watu wa nje. Maisha yake yanakuwa yamebeba hila. Kwa hiyo mtu huyu maisha yake yanakuwa hayajanyooka. Na mtu anayeishi kwa maisha ya namna hiyo mbele za Mungu anashindikana kusomeka, kwa sababu sasa hivi anaweza akawa hivi na sasa hivi akawa mtu mwingine. So anakuwa anashindwa kusomeka. Mungu anataka mtu ambaye utashi wake uko hai, ndipo sasa maamuzi ya mtu yanakuwa yamenyooka na anayasimamia, na ndiposa anaweza sasa kusomeka kwamba anajulikana mtu huyu katika ulimwengu wa roho nazungumzia, anajulikana mtu huyu anapita wapi na anakwenda wapi na anaelekea wapi. Lakini mwelekeo ulivyopotea, kila mtu hajui anaelekea wapi, hakuna anayejua hatima yake ya kesho. Kwa hiyo kila mmoja anaishi maisha ya kubahatisha. Maisha ya kubahatisha yanaingiza mtu katika kutokusomeka mbele za Mungu. Tukatoa mfano wa wale wenye ukoma wanne, na tukasema wale wenye ukoma walikufanya maamuzi na wakasimamia maamuzi yao, na waliposimamia maamuzi yao tukaiona mbingu ikiwa imewasupport, mbingu ilikuwa pamoja nao, na waliweza kufika katika kambi ya Washami, na pamoja na kwamba walikuwa wako hohehahe, lakini maamuzi yaliwafanya kila kitu chao kikabadilika, na wakabadilisha sura ya eneo lao ama mji wao ama nchi yao. So mtu asiye na maamuzi, mwendo wake wa wokovu husitika. Mtu ambaye ameshindwa kufanya maamuzi, mwendo wake wa wokovu husitika. Na unapositika, ina maana kwamba ataanza kubahatisha, atatembea kama kipofu akipapasa papasa. Katika wokovu atakuwa ni mtu anayepapasa, katika maisha ya kawaida atakuwa ni mtu anayepapasa. Lakini yote hiyo unakuta ni kwa sababu kuna utashi ambao ama ile roho ambayo ilikuwa inabeba maamuzi ambayo ni utashi imeibiwa. Kwa hiyo maamuzi ya mtu yanapositishwa, maamuzi ya mtu yanapokosekana, hata mwendo wake ukasitishwa, mtu huyu anabakia kukokotwa na hali. Hali zinazomzunguka ndio zitakazomwendesha mtu huyu. Atakosa nguvu, atakosa uwezo wa kukabiliana na hali. Kwa hiyo jinsi hali itakavyomtaka yeye awe, ndivyo atakavyokuwa. Hali ikimtaka awe hivi, atakuwa hivi. Hali ikimtaka aende hivi, atakuwa hivi. Hali ikimtaka aishi maisha haya, ataishi maisha haya. Kwa hiyo sasa maisha ya mtu yanakuwa yamepoteza mwelekeo, iwe ni kwenye wokovu, iwe ni kwenye maisha kawaida. Kwamba mtu katika wokovu, maisha yake ya mwendo wake wa wokovu unapositishwa ama unapositika, mtu huyu anapobakia kukokotwa na hali, ndiposa sasa yeye, hali inakuwa imekaa juu yake na inamwamulia yeye, sasa hivi, kipindi hichi, majira haya, mahali hapa unatakiwa uwe hivi. Na yeye anajikuta hana uwezo wa kubishana naye, kwa sababu hawezi, hata akifanya kitu cha kubadilisha ile hali inakuwa ni ngumu kwake ile hali kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu hali ndio imechukua hatamu ya kuyaendesha maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu mwendo wake ulishasitishwa. Kwa nini? Kwa sababu alikosa uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa nini? Kwa sababu utashi wake uliibiwa na shetani. Kwa hiyo alipoibiwa tokea kule mwanzo, shetani ndio hutumia hali. Anaanza kuitumia hali kwa ajili ya kumweka mtu kwa jinsi anavyotaka yeye. Kwa hiyo mtu utajikuta maisha yako yako jinsi ambavyo usivyotaka, lakini bado hutakuwa na uwezo wa kuyabadilisha. Kwa hiyo unakuta mtu anachukia hali aliyo nayo, lakini hawezi kutoka hapo, kwa sababu uwezo wa kumtoa hapo ni utashi ulioibiwa na shetani. Na kwa sababu hana utashi, anakosa Nguvu za kufanya maamuzi ya kukataa labda kitu fulani, ya kukataa hiyo hali, na majibu yakaweza kutokea. So mtu ambaye asiye na maamuzi, mwendo wake unasitishwa, na unapositishwa anakuwa ni mtu anayekokotwa na hali ya wakati huo. Kwa hiyo hali itamdrive, itamwendesha. Ikifika wakati fulani, ikiamua kubadilisha mwelekeo, itabadilisha. Na wewe ama mimi lazima nitaelekea kwenye mwelekeo wa hali ya wakati huo inavyokwenda. Lakini sivyo tunavyotakiwa kuwa, hasa sisi ambao ni kanisa, sisi ambao ni wana wa Mungu, kwa sababu utashi ulipowekwa ndani yetu kama sehemu ya malighafi ya mimi, ya kunisaidia mimi ili basi kuweza kuyashinda hayo ambayo sasa yananishinda, kwa sababu utashi huo ndio ulikuwa unipe kufanya maamuzi kinyume na kile ambacho shetani amepanga, kufanya maamuzi kinyume na yale matakwa ya shetani juu ya maisha yangu. Lakini sasa inashindikana, na kwa sababu inashindikana najikuta nakokotwa. Ni kama vile maji ya mafuriko yanavyopita alafu yananipeleka yanavyotaka. Kwa hiyo hali inapenya inakotaka, inapita inakotaka, inaenda inakotaka, na mimi nakokotwa na mkongojo huo. Kwa hiyo hata kama ni swala la dhambi, mtu huyu atakuwa ameokoka, lakini atapoteza uwezo wa kuidhibiti dhambi, atapoteza uwezo wa kuishinda dhambi, atapoteza huo uwezo. Atakapopoteza huo uwezo, ndipo dhambi inamtawala. Dhambi inamtawala, kwa sababu sasa maamuzi yale yanapokosekana, hali inampeleka anakotakiwa kuwa. Kwa hiyo hali itamwambia sasa, hali yako ni ngumu, kwa hiyo kajiuze, utapata hela kwa urahisi. Ile hali inamsukuma mtu huyu, anaingia kwenye kufanya kitu ambacho asingeweza kufanya kama utashi ungekuwa uko hai na maamuzi yakaweza kufanyika vizuri. Kwa hiyo tunajikuta kwamba utashi umebeba maisha yetu katika eneo la kufanya maamuzi. Na ninaposhindwa kufanya maamuzi, kipengele cha pili, nitajikuta nakokotwa na kila upepo. Kila kitakachozuka duniani kitanibeba. Na hii ndio ambayo hali iliyoko hata sasa hivi. Upepo unaopeleka dunia inakokwenda inapeleka na watu, na hata watu waliookoka kwa sababu wamepoteza nguvu ya utashi. Tunaelekea mahali dunia inaenda, tunaelekea mahali upepo unatupeleka, kwa maana dunia imeamua inaenda hivi, inapelekwa kwa sababu inaelekea mahali fulani, inaelekea kwenye mwisho wake, na sisi tunaingia kwenye huo mkombo, na sisi tunaenda bila kujua dunia inaenda wapi. Tunajua kabisa kwamba dunia inakwenda kufikia mwisho wake, inakwenda kufumuliwa, inakwenda kuharibiwa, inakwenda kuchomwa, inakwenda kuteketezwa. Tunajua hilo, hakuna asiyeokoka ambaye hajui, lakini bado twaenda na hiyo dunia, twatembea na hiyo dunia. Sasa kuna mahali ambapo kuna kitu kimepotea, na hicho kilichopotea ndio ambacho kingeweza sasa mimi kunizuia nisiende na dunia inakoenda. Sasa ule upepo ambao unaipiga dunia kuelekea kwenye mwisho wake, kuelekea kwenye uharibifu, unasomba na kila mtu, unasomba na watu walioko, na sisi ambaye tuliookoka nasi tunasombwa na upepo huo pia, tunaelekea. Lakini neema ya Mungu iweze kututosha ili utashi uweze kurudi, ama tuweze kurejesha hiyo malighafi ndani yetu, ambaye wakati Mungu anamuumba mtu aliweka malighafi hiyo ndani yake ili aweze kuushinda ulimwengu, kwa sababu Mungu wakati anaanza mwanzo alitangaza mwisho tangu mwanzo huo. Kwa hiyo yeye alijua nini kinaenda tokea leo, sio kwamba alikuwa ajui. Na kile ambacho aliweka ndani ya mtu kule mwanzo alijua kinaenda kukabiliana na nini na wakati gani. Kwa hiyo sasa wakati shetani ameiba, amevuruga, ameharibu mwanadamu mpaka tumefika mahali tulikofikia. Kwa hiyo sasa tumefika wakati ambapo tunahitaji kudhibiti ulimwengu, tunahitaji kudhibiti dunia, tunahitaji kudhibiti hali, tunahitaji kudhibiti upepo unavyokwenda, Unavyosukuma na kupeleka kuleta na kupeleka, tunakosa hiyo nguvu. Kwa hiyo tunajikuta na sisi tumo humo ndani, tunapelekwa na huo upepo na hatuwezi wala hatuna nguvu za kuweza kuzuia. Kwa hiyo neema Mungu iweze kututosha, aliyetupa kulijua hili, ili tuweze kuitumia sasa ule utashi ambao Bwana ametupa kurejesha na ili tuweze kufanya maamuzi katika maisha yetu, ili katika maamuzi hayo tuweze kufanya maamuzi yaliyo mema na mwendo. Sasa tunaona watu wengi waliookoka ama maisha yetu ya watu tuliookoka yamesitishwa. Ni kwamba tuko hapa tunapiga mark time, lakini hakuna mahali tunaenda. Udhihirisho ya kwamba hakuna mahali tunaenda ni upepo tunaokwenda nao, upepo unaotupeleka. Upepo unanipeleka mimi wapi? Kama upepo unanipeleka mimi kusikotakiwa na Mungu, ina maana kwamba kuna mahali ambapo siko kwenye nafasi yangu, na kama siko kwenye nafasi yangu, ndio maana upepo huo sasa unapata nafasi hiyo ya kunipeleka. Kama nipo ndani ya nyumba, ndani ya chumba, upepo wa nje hauwezi kunipeleka, lakini nikitoka chumbani ndani nikaenda nje, kama upepo ni mkali utanisomba na utanipeleka. Sasa kama sisi tuliookoka tumetoka katika eneo tunalotakiwa kuwa, tumeokolewa. Biblia inasema katika Wakolosai sura ile ya kwanza mstari ule wa 13 anasema Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi. Tumeokolewa na kuondolewa katika nguvu za giza, kwamba tumehamishwa kutoka mahali tulikuwa tukaingizwa katika eneo tulikotakiwa kukaa na kustahili. Waefeso yeye anasema sura ile ya pili, wapi hapo tunakotakiwa kukaa? Wapi hapo tunapostahili kukaa? Waefeso sura ya pili mstari ule wa 5 anasema akatufufua pamoja naye, maana siku tulipookoka tulifufuliwa. Kabla ya kuokoka nilikuwa mimi ni mfu mbele za Mungu. Mbele za Mungu nilikuwa hai duniani, lakini mfu mbele za Mungu. Lakini nilipookoka, ndiposa sasa kama Wakolosai alivyosema ameniokoa. Uhamisho huo ndio ufufuo ambao nilioupokea pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Katika nini? Ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Ameniokoa, ametuokoa, ametutoa katika ule uharibifu, mahali ambapo tulikaa, akatuhuisha, akatutengeneza, akatuhamisha, akatuingiza mahali anakotaka tukae kwenye utukufu wake. Sasa hapo mahali nimekaa, upepo wa dunia ukija hauwezi kunisomba, lakini ninapokuwa siko hapo, upepo utanisomba. Na ili niweze kuondoka hapo, lazima sasa yale maamuzi ambayo niliyafanya mwanzo. Tuliangalia juzi Jumapili kwamba wakati niliokoka nilifanya maamuzi, ndio nikaingia kwenye wokovu. Sasa yale maamuzi niliyofanya mpaka nikaingia ndani ya wokovu. Sasa kuishi kwangu katika wokovu ndio kule mahali ambapo natakiwa sasa kusimamia yale maamuzi niliyofanya ya kumpokea Yesu. Na yasimamiaje? Kwa kuyaishi maisha ya wokovu, kwa kuyatenda yale ambayo ni mapenzi ya Mungu, kukaa mahali ambapo nilikowekwa ili niweze kukaa. Ndiko hapo ambapo tunaona katika Waefeso. Kwa nini? Kwa sababu katika Wakolosai anasema aliniokoa. Aliniokoa wapi? Kule nilikokuwa kwenye uharibifu, mahali ambapo nilikuwa sina uwezo wa kufanya maamuzi, akaniweka mahali ambapo amenihamisha kutoka kule kwenye uharibifu, akaniweka mahali ambapo uweza ukawa ndani yangu, mimi kuweza kufanya maamuzi, mimi kuweza kuishi, kwa maana alirejesha vile viwekezo ndani yangu. Ndiposa aliponihamisha akaniingiza sasa kule mahali ninakotakiwa kukaa. Sasa nikiwa pale ndani, nikiwa mahali ninakotakiwa kukaa, ni ngumu kupelekwa na upepo.
Sasa upepo unatukuta wapi? Unatukuta huko tunakokuwepo, mahali ambapo tunakokokotwa na kuendeshwa na hali, kwamba shetani aliweza kuyatengeneza mazingira kutengeneza hali ambayo itaniweka mimi mpaka aweze, akituma upepo kwenda mashariki na mimi utanipeleka, akituma upepo kwenda magharibi na mimi utanipeleka, akiutuma kwenda kusini, kaskazini na mimi utanipeleka, kwa sababu alishanikamata. Kwa sababu kile ambacho kilikuwa kinamzuia yeye asinikamate ni yale maamuzi ya uthabiti ambao ulitakiwa ufanyike na mimi, ambao siwezi tena kufanya kwa sababu utashi umeibiwa ndani yangu. Utashi kama malighafi ambaye Mungu aliweka ndani ya mtu ili udhihirisho wa utendaji wake ni katika matokeo ya kumshinda shetani, kwamba katika matokeo ya yale maisha tunayoishi ambaye tutamdhihirisha Mungu. Tukaona ya kwamba ni kwenye Ufunuo sijui sura ile ya 12 ama 12 11 ya kwamba hao watu walimshinda shetani. Kwa nini? Kwa neno la ushuhuda walimshinda kwa walimshinda. Sura ya 12 mstari wa 11 sema nao walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha hata kufa. Kuzungumza habari ya kutokupenda maisha hata kufa ni habari za watu ambao utashi wao bado uko hai. Kama utashi wa mtu haupo, umekufa, umeibiwa, umeharibiwa, ni ngumu. Ikifika mahali unasikia, si nani alifundisha Jumapili, Stefano, unapewa 50,000 utukane Yesu, unamtukana. Yaani kwa maana unaingia kutenda matendo mabaya, unaangalia huku, unaangalia huku, unasema hakuna mtu tunayesali naye anayeniona, hakuna mchungaji ambaye yuko hapa, hakuna mtu anayenijua kwanza hapa. Kwa hiyo kwani nikifanya nini atajua? Hakuna mtu atajua. Lakini hawa sasa, mtu ambaye utashi wake uko hai ni mtu ambaye ameishi na amemshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, kwamba damu ya Yesu imemtakasa mtu huyu na yeye amekaa katika ule usafi na hakuna madoa ya adui katika maisha yake, katika wokovu, katika vazi lake la wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu huyo hawezi kukokotwa, upepo hautampeleka anakotakiwa kwenda na dunia. Kwa maana haya dunia sasa hivi duniani amri ni moja, watu wote wanatakiwa watembee nusu uchi. Wote wanatembea, na wewe uko huko pia, na wewe unatembea. Dunia leo inasema upepo umekuja, watu wote wanatakiwa wavae nguo nusu na mkono mmoja tu kukote wakae uchi. Hao na wewe unakuwa. Sasa ni mtu anayepelekwa na upepo. Na ukiangalia unaona kabisa kwamba Biblia ilivyosema katika Warumi ile 12:1 kwamba msifuatishe namna dunia hii, alikuwa anamaanisha hayo ya kwamba katika dunia hii kuna upepo, kuna hali, kuna mwelekeo ambao ukiufuata utakupeleka mahali pabaya, maana utakuwa mtumwa wa hayo, na ukishakuwa mtumwa wa hayo utaangamia pamoja na dunia inavyoangamia. Lakini sisi ambayo tuliookoka twapashwa kuwa hai katika utashi ili kuweza kuwa na maamuzi yaliyo sahihi. Namba tatu yake ni kwamba mtu huyu ambaye asiyeweza kufanya maamuzi, mwendo wake umesitishwa kwa kuibiwa utashi, atakuwa ni mtu ama atabakia kuwa mtu anayekokotwa na mazingira. Mazingira yatamkokota mtu huyu, na yatakapomkokota mtu huyu atajikuta kwamba yeye hali hapa sasa ameona mazingira yamekaa hivi na hivi na hivi, huyo yani anakosa msimamo katika maisha ambayo anayoyaishi. Kwa hiyo mazingira yatakuwa yanamuendesha, yakibadilika yanamuendesha kulingana na jinsi ambavyo yanavyokwenda. Lakini sisi tunatakiwa ule utashi unapokuwa hai ndani yetu, mazingira ni ya kukemewa, mazingira ni ya kutiisha. Mazingira sio ya kukuongoza wewe na kukuendesha wewe. Mazingira mimi ndo natakiwa kuyaendesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndo natakiwa kuyaendesha. Kwa nini? Kwa sababu katika kila maisha ya mtu, yani katika maisha ya mtu ama maishani mwangu, kila kitu kinachohusika katika maisha yangu kinahitaji maamuzi. Na kwa sababu kinahitaji maamuzi, ninaposhindwa sasa kuyafanya hayo maamuzi ambayo yanayohitajika, najikuta siwezi tena. Najikuta naongozwa sasa na yale ambayo hayastahili na wala sio ya Mungu. Chochote kinaweza kikaja kikakupeleka ama kikakuongoza. Yoshua alisimama wakati Israeli wanamsumbua, Maanake walianza kuyumba, wanapelekwa hivi, mazingira yakienda hivi, wanaanza wanaenda hivi. Akamwambia no, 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 mimi sio Musa mkamfanya asiingie katika nchi ya ahadi. Ninawaambia hivi, chagueni leo ni nani mtakayemtumikia. Yaani fanyeni maamuzi. Kwa maana yake ni nini? Katika kila ambacho kinachotokea katika maisha yako ama maisha yangu kinahitaji maamuzi yangu. Sasa shetani alijua hivyo. Ndio maana alipoharibu ama anapoiba utashi ndani ya watu, anajua kabisa kwamba anaweza akamyumbisha mtu anavyotaka, na mtu huyu hawezi, hataweza na kamwe hataweza kusimama na Mungu, kwa sababu hataweza kufanya kwa usahihi. Kwa sababu hata akitaka kufanya kwa usahihi nitamkona na mazingira. Akitaka kufanya kwa usahihi nitakona kwa upepo, nitamletea vitu ambavyo itaona kwamba jamani, mimi nitaonekana tena na wa zamani. Akitaka kufanya hivyo atamletea hali ambazo zitamzunguka na kumzingira na kuhakikisha kwamba anashindwa kufanya. Kwa hiyo shetani anafahamu na anayafanya hayo bila mtu kujua kwamba kuna nini ambacho kinatembea kule nyuma ama kiko nyuma ya hicho ambacho kinachotenda kazi. Lakini Yoshua alijua, ndiposa akasimama akawaambia, chagueni. Sasa nyinyi mmeleta shida sana wakati wa Musa na mnataka kuleta shida na hapa. Mmekosa maamuzi. Hamjui mnajua mnakoenda ni wapi, lakini mnakuwa kama vile hamjui mnakoenda ni wapi. Mnafanya vurugu hapa katikati. Ni sawa sawa na kanisa leo. Tunajua tunaenda wapi, lakini ni kama vile hatujui tunaenda wapi. Kwa hiyo katikati tunajikuta tunayumba, tunayumbishwa, lakini yote hiyo ni utashi. Kwa hiyo utashi unapokuwa haupo, maamuzi ya kila kitu juu ya maisha yangu yanakosekana. Yoshua aliposema chagueni nani mtakayemtumikia, wakasema tutamtumikia Mungu, tutamtumikia Mungu. Akasema ni sawa, nyinyi wenyewe muwe mashahidi wa hayo maneno mnayoyasema, kwamba aliwatega kwa maneno ya vinywa vyao wenyewe, kwa sababu alijua, si alikuwa nao tangu wakati Musa yupo. Kwa hiyo alijua tangu wakati huo wanasema wanageuka, wanasema wanageuka. Ndio akawaambia sasa nyinyi mtakuwa nini? Mtakuwa mashahidi wa maamuzi yenu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Kutoka 25 ndio hiyo habari ipo, kuanzia mstari wa 19 utakuta jinsi ambavyo Yoshua anazungumza kwa ukali kwamba siwezi kuwaruhusu mkafanya haya mnayotaka kuyafanya. Ni kwa nini? Kwa sababu kwa Yoshua utashi wake ulikuwa uko hai. Ndio maana tunaona kwamba hata walipotumwa kwenda kuangalia ama kusoma mazingira kule walikotumwa katika nchi wanayoiendea, walirudi na historia nyingi, lakini Yoshua na mwenzake walirudi na habari moja tu, kwamba Mungu aliyesema anatupatia ile nchi alishawatiisha wale watu. Kwa maana hiyo ni kwamba utashi wake ulikuwa uko hai, utashi wake ulikuwa umesimama. Ndio maana hakusukumwa na upepo, hakusukumwa na ile hali aliyoiona kwa taifa la Israeli, hakusukumwa na yale mazingira aliyoyaona ya wakati huo taifa la Israeli likiwa linafanya, bali alisimama na akasimamia yale ambayo yalikuwa yanamuhusu ama yanamuhusu Mungu katika kutenda kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Yoshua maamuzi yake utashi wake ulikuwa uko hai. Ndipo sasa unayaona maamuzi magumu anayafanya, kwamba nyinyi kama mmeamua Bwana, hebu fanyeni kile mnachoona ni sawa, lakini mimi na familia yangu, mimi na nyumba yangu tutamwabudu Mungu. Anasema mstari wa 19 kitabu cha Yoshua. Yoshua akawaambia, nianze mstari wa 18. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam, Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana. Unaona, wanasema sisi tutamtumikia Bwana, lakini Yoshua anaambia hamwezi kumtumikia Bwana. Na kwa nini alisema hawezi kumtumikia Bwana? Kwa sababu alijua mioyo yao ilivyo, alijua kuna kitu kimepungua ndani yao. Kwa hiyo anawaambia hali ya Mungu ilivyo. Anawaambia hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuangamiza, labda kuwatendea mema. Lakini mstari wa 21, lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Waliendelea kusisitiza. Yoshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakati wakasema, sisi tu mashahidi. Yaani Joshua anajua kabisa kwamba utashi umeibiwa ndani yao. Ndio maana tangu wakati wa Musa walikuwa wanaharibu haribu, lakini wao hawajui. Wao wanajua kwa sababu ile wanasema sasa sio kwa nguvu ambazo naweza nikazungumza ama kwa ukiri na mdomo wangu. Ni nini kiko ndani yangu? Hicho ndio ambacho kinachojalisha. Sasa Yoshua aliona kile kilichoko ndani ya hawa watu, hakuna kumaanisha ndani yao. Wanapiga kelele tu, wanaongea kwa sauti tu, wanaongea kwa nguvu tu, lakini kumaanisha kumekosekana. Alivyowaambia hamwezi, wakasema sisi tutamtumikia Bwana. Akasema sawa, mmekuwa mashahidi wa nafsi zenu wenyewe, mmekuwa mashahidi wa maamuzi mlioyafanya. Kwa hiyo mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema sisi tu mashahidi. Kwa hiyo wakasimama wakasema tutamtumikia sisi. Akasema sawa, basi kama ni hivyo ni sawa. Ndipo sasa mstari wa 23 anawaambia kama ndio hivyo sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Hawa watu wanapiga makelele, wanasema sisi tutamtumikia Bwana, tutamtumikia Bwana. Ndani wamejaza makorokoro hivi. Ni kama leo tuna mtu unapiga kelele tunasema kwamba Yesu ni Bwana, mimi nimeokoka, yeye le, lakini ndani kumejaa hivi vitu ambavyo ni miungu ya kigeni. Sasa wakati Joshua anawaambia hamwezi, ni kwa sababu yeye alikuwa anaona kilichokuwa ndani yao, mpaka shetani akapata nafasi ya kuweka miungu ndani yao kwamba wanaabudu miungu mingine. Ina maana utashi wa maamuzi ulikuwa umeshaondolewa, utashi ulikuwa umeibiwa, kwa walikuwa hawana tena maamuzi juu ya Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa hawana maamuzi katika kile wanachokisema. Sasa hapa wanapiga kelele, wanapiga kelele, lakini maamuzi yao yalikuwa yameibiwa. Ndio anaambia sawa, nimesema na nyinyi hamwezi, mmesema mtaweza, mmesema mtaweza, mmekuwa mashahidi. Ondoeni sasa hivi vitu vilivyoko ndani yenu. Na ili basi utashi uweze kuwepo, ile nguvu ya maamuzi iweze kuwepo, lazima kile ambacho kimesimama kama kizuizi ndani yangu kiweze kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niweze kukiondoa mimi, na hakuna mtu atakuja kukiondoa, ni mimi ndio natakiwa kufanya kazi ya kuondoa hicho kizuizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiyo tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Basi Yoshua akafanya agano na wale watu siku ile, akawapa amri na agizo huko Shekemu. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo kulikuwa na kazi ilikuwa lazima ifanyike ili waweze kumtumikia Mungu, ili waweze kusimamia yale maamuzi walioyafanya, kwa sababu kinyume na hapo, yale ambayo yalikuwa ndani yao yalikuwa yanasimama kama mtego, kwa sababu utashi ulikuwa umeibiwa na haupo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu katika kila ninachokifanya ndani ya maisha kinahitaji maamuzi, ina maana kwamba maamuzi yangu yaweze kuwa hai, lazima ndani yangu kuwe safi, moyo wangu uwe safi, hitilafu za shetani zisionekane ndani yangu, utashi uweze kukaa ndani yangu, ndiposa maamuzi yaliyo sahihi yataweza kufanyika na mimi katika ule mwelekeo ambao ni wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio katika maneno nitakayoyasema. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba utashi maanake ni maamuzi pasipo kutoa kauli, kwamba unaweza nikanyamaza kimya lakini nimefanya maamuzi. Lakini mtu anaweza akatoa kauli lakini hajafanya maamuzi. Aliyefanya maamuzi atasimamia maamuzi yake aliyosimamia, na yule ambaye amesema kwa kauli hatatenda, hatafanya, kwa sababu ni neno tu limesemekana, ila ndani ya moyo wake maamuzi hamna. So sisi kama wana wa Mungu lazima tuhame katika lile eneo la bla bla bla, la kupiga makelele, la kusema, na tuingie kwenye eneo la maamuzi. Na ili niweze kuingia kwenye eneo la kufanya maamuzi, utashi lazima urejee ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashi lazima urejee ndani yangu, ili katika huo Ndipo niweze sasa kufanya maamuzi yaliyo sahihi na yaliyo thabiti, ili niweze sasa kumwabudu Mungu na kumfanya Mungu aweze kusimama katika nafasi yake juu ya maisha yangu. Utashi unapoondolewa ndani ya mtu, mtu anaweza akakwambia nakuja kesho na akagairi asije. Mtu anaweza akakujulisha akagairi kesho na asikujulishe juu ya kugairi kwake. Kwa maana yake ni kwamba utashi unapoibiwa ndani ya mtu kunaondoa kujali ndani ya mtu. Ule utu unaibiwa kwa sababu utashi unamfanya, ama utashi ndio unaosimamisha na kujenga utu wa mtu. Mtu aweze kuwa mtu mbele za Mungu, utu wake lazima uwe hai. Na utu uweze kuwa hai unasimamiwa na utashi, kwa sababu utu wa mtu ndio unaofanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utu wa mtu ndio unaofanya maamuzi. Kinyume na hapo, mtu anabakia kuwa nyama, kwa sababu saa yoyote anaweza kawa chochote, saa yoyote anaweza kabadilika, saa yoyote anaweza kaamua chochote. Hana msimamo na hana msingi. Kwa hiyo unaweza ukawa unaonekana ni mtu, lakini utu haupo. Mtu anaweza kawa mnyama. Ndio maana unaona hata kuna kuchinjana, mtu anachinja mtu, sijui mtu anafanya hivi, mtu anaibia mtu, mtu anafanya hivi. Yote hayo ni kwa sababu kuna utu ambao umeondoka ndani ya mtu, na mtu huyu ameshindwa kusimamia maamuzi yake aliyoyafanya. Na kama ulifanya maamuzi ya kuacha dhambi na umeokoka na unarudi kutenda dhambi, umeshindwa, na ule utu wako unakuwa umeondoka, kwa sababu hauwezi kuwepo. Utu unashikwa na utashi, utashi ambao ndio unamfanya mtu anakuwa yule ambaye alikusudiwa kuwa. Unakuwa, yani niseme hivi, katika ulimwengu wa roho, nichore hapa na ndio nimalizie. Mtu ambaye amepoteza utu wake, tunamwona huyo ni mtu, huyu ni mtu mmoja, huyu ni mtu mmoja, lakini hapa anaonekana kama zigzag hivi. Nikisema zigzag, unakuta ni mtu mmoja, lakini anaonekana kama amebeba tabaka nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, anapotafutwa Helena, Helena hawezi kupatikana hapa. Hawezi kupatikana hapa kwa sababu utu wangu ndio unaosimama katika ule ukamilifu wa uumbaji, kwamba ni mimi ndio huyu nimesimama katika ukamilifu wa uumbaji. Kwa hiyo Mungu akitaka kunitazama lazima anione mimi katika ule uhalisia. Sasa anaponiona hapa sionekani, kwa sababu kinachoonekana ni kama vile kuna Helena wengi wamekaakaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini natakiwa nionekane kama mtu ambaye niliyekamilika mbele za Mungu. Na huyo ni mtu ambaye utashi ndani yake uko hai, utashi ambao unadhihirisha utu wake. Kwa hiyo muonekano wa nje sasa ndio utakaotoa matokeo ya nani aliyeko ndani. Sasa mtu, kwa nini nimesema mtu anaonekana hivi? Kwa sababu huyu ni mtu ambaye sasa hivi alikuwa rangi ya kijani, hapa ameshakuwa blue, hapa ameshakuwa mwekundu, hapa ameshakuwa njano, hapa ameshakuwa asubuhi ashasema hivi, saa 4 ashafanya hivi, saa 7 ashafanya hivi, mchana ashafanya hivi, leo alishakuwa hivi, kesho anabadilika hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu anakuwa ni kama vile wakati unamtazamia kwamba ndio huyu, anatokea na sura nyingine. Wakati unamtazamia ndio huyu, anatokea na sura nyingine. Wakati unamtazamia ndio huyu, anatokea na sura nyingine. Kwa hiyo uhalisia wake katika utu uliokamilika unakuwa hauonekani, kwa sababu utu unakaa ndani ya utashi. Kwa hiyo ili basi utu wangu mimi uweze kusimama, lazima nikubali kurejesha utashi ndani yangu, ili basi niweze sasa kuishi katika ule utu wangu wa ndani uweze kuleta udhihirisho katika nje. Na udhihirisho wake wa nje ni pale mahali nitakachosema ndio kitakuwa ndio, nitakachofanya maamuzi kukifanya kitakuwa hivyo, Na maamuzi yale yatakuwa yanafanyika katika njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuwa unaangalia maslahi, hautakuwa unaangalia hivi. Kwa hiyo unajikuta uko hivi, uko hivi, uko hivi. Unaweza ukaamua hivyo ukasema nilikosea, kwa hiyo ndio hivi, kwa sababu uliangalia kitu fulani ukaona kwamba kwa hiyo sasa ndio hivi. Sasa ndio mtu unaonekana vile. Kwa hiyo hatupashi kuonekana kwa sura zile, tunapaswa kuonekana katika uhalisia, lakini lazima utashi urejee na kufanya kazi yake ndani yetu. Amina. Na utashi ukifanya kazi ndani yetu, ndiposa sasa utu wetu utakaposimama, ukitembea, unatembea katika ulimwengu wa roho kwa jinsi ya ujasiri, kwa sababu ndani ya mtu huyu kuna uwazi, transparency, kuna uwazi. Kwa hapa hakuna uwazi. Ukiutafuta uwazi hapo huwezi kuona. Unakuta kuna vitu vingi vimefungamana pale, lakini hapa utakuta kuna uwazi kwamba ukimtafuta huyu utauona mpaka kilindi cha moyo wake kulingana na yale matokeo yatakayokuwa yanaonekana nje. Lakini hapa huwezi kuona kilindi cha moyo wa mtu. Huwezi kumuona Helena kwenye kilindi chake cha moyo. Utakuwa unamuona juu juu. Unaona tu vitu vimekaakaa pale juu juu kwa sababu ya la saa hivi, saa ile hivi, mara amefanya hivi, mara amefanya hivi. Uwezo wa maamuzi haupo, na maamuzi mwenyewe akifanya hawezi kuyasimamia. Kwa hiyo unakuta amesema hivi, anaenda kufanya hivi, aliahidi hivi, anaenda kufanya hivi. So unakuta mtu anakuwa katika hali ya namna hii, na hiyo ni hali ambayo tuko nayo, ni ya kawaida sana, ndio tunaoishi, lakini inapoteza utu wa mtu katika ule ukamilifu wa uumbaji wa Mungu ndani ya mtu. Na Mungu sasa hawezi kukuona. Mungu anataka aone ile transparency, anataka aone ule uwazi, ule mnyoofu ulionyooka ndani yako. Akikuona aone mpaka ndani ya moyo, lakini pale juu moyo wa mtu huyo hautambuliki ni upi, kwa sababu asubuhi alisema atakuja, mchana akuja, jioni kwa nini akuja hajasema. Asubuhi alisema nitakupa, mchana sikupi, jana alisema hivi, mara hivi amefanya hivi. Kwa hiyo sasa unamtafuta huyo mtu katika uhalisia wake huwezi kumpata. Kwa hiyo utu wake hauonekani, na katika muonekano wa kibinadamu mtu huyu sasa anapoteza kuaminika. Kwa hiyo anasema kwamba huyu mara aseme hivi, mara aseme hivi, kwa kweli huyu hapa, hebu mwacheni tu. Kwa hiyo tayari ina maana kwamba inapofika katika ulimwengu wa damu na nyama haya yanatokea, ina maana katika ulimwengu wa roho umepotezewa dira, haupo, hauonekani, haushikiki, hauwezekaniki, kwa sababu kile kinachotafutwa akionekani. Lazima wote hawa ambao waliokuwepo huku wafutike wote, vyote hivi vifutike, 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 abaki huyu Helena huyu tu ambaye yuko hapo, huyu ndio hao wote wafutike, ndipo sasa unaweza kuanza kuonekana. Na wakati wanapofutika ni process, ni hatua. Unakuta ndio pale mahali ambapo mtu anaanza, mara leo amekuwa mwaminifu, mara baada ya siku tatu amepoteza uaminifu, mara hivi, mara mwezi poteza uaminifu. Wanaondoka sasa, wanaondoka sasa, mpaka mwisho mtu anakuja kubaki mwenyewe. Ile nguvu ya utashi inarudi ndani ya mtu, na mtu anaweza akasimama na ndio na ujasiri ukawepo ndani ya mtu huyu. Mungu awabariki. Kwa sababu leo ni siku ya maombi, basi tunasema kwa kifupi ili kuweza kuachia nafasi ya maombi. Nataka tusimame niombe ombi hili, alafu nimwachie Emmanuel kwa dakika hizi chache zilizobaki kabla saa 12 tuweze kumaliza. Nataka niombe ombi hili kwa ajili ya sisi wenyewe, kwa sababu nataka kuvuka katika eneo hili. Bwana Yesu unaishi na kudumu milele yote, ninakubariki na kusema asante kwa ajili ya kazi njema ambayo Bwana umetupa katika maisha yetu, ambayo Bwana umetujalia kuishi. Umetuokoa, umetuhamisha, umetuingiza katika ufalme wako, katika upendo wako. Nasi Baba, katika kuingizwa huko, ni mara nyingi tumeshindwa kukaa, kuishi, kutenda sawasawa na mapenzi yako. Tangu wakati ambapo utashi wetu ulipoibiwa ndani yetu, maamuzi yetu yamekuwa ni ya labda labda, na yamekuwa hayajabeba umakini wala hayajabeba msingi katika msimamo wa wewe Bwana. Na kwa jinsi hiyo Bwana, tuko mbele zako jioni ya leo, tunauliza rehema zako katika lolote lile na mahali popote pale ambapo mfalme wa amani katika maisha yetu Tulighafilika, tukakukosea, tukaenda kinyume nawe. Ninasihi rehema zako jioni ya leo ukapate kutusamehe. Ni jinsi gani tunaonekana mbele zako, tumeshindwa kuonekana mbele zako katika ule uhalisia wa uumbaji uliotuumba. Umekuwa ukiona vitu vingine na umekuwa ukiona taswira tofauti, lakini jioni ya leo Baba, tunasogea katika madhabahu yako takatifu, tunaomba neema yako Bwana iwe pamoja nasi kwa uweza wako wa pekee, tujalie nguvu ya kuweza kushinda ule udhaifu ambao shetani amekuwa akitugandamiza nao, lakini neema yako bado Bwana tunakusihi ikapate kutosha kwa ajili ya utashi wako ulioibiwa, ulioharibiwa kwa ajili yetu. Tunaomba Bwana ukasimame jioni ya leo, tujalie neema hiyo Bwana ya kuweza kurejeshewa tena kwa upya utashi ambao Bwana kwa huo utu wetu ukapate kuonekana, utu wetu ukapate kuumbika tena kwa upya, utu wetu ukapate kuzaliwa kwa upya ndani yetu, ili Bwana katika utu huo Bwana tukaweze kusimama mbele zako kwa ujasiri na kuweza kuonekana mbele zako na hata kuwa na maamuzi yaliyo sahihi kwa utukufu wako Baba. Twajiweka wakfu mikononi mwako tukiomba neema yako itutoshe. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kuamini, amen. Nataka ufuate maneno haya. Sema: Bwana Yesu.